Mkusanyiko wetu huu wa leo, lengo kubwa ni uchaguzi Oktoba 29. Lakini jambo jingine ambalo tumelichomekea kwenye mkutano wetu huu ni zawadi au vifaa kwa ajili ya maeneo yetu, maofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na tuna haki na tunalo la kusemea kwa Chama cha Mapinduzi, tukipambe sisi wenyewe viongozi wa chama na tukipambe sisi wenyewe wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu chama kina sera nzuri, chama kina miongozo mizuri. Sasa sisi tumeamua mkoa mjini sasa kukipamba kwa mapambo ambayo yanofanana na nguvu yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mkoa mjini kimeamua kutoa vifaa mbalimbali ambavyo vitendea kazi vya maofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na tumekuiteni viongozi wa chama mkoa mjini mshuhudie wenyewe jinsi tunavyofanya kazi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu huu wa mjini. CCM oye! Tumeamua kutoa vitu vya kisasa kabisa. Tumeamua kutoa vitu ambavyo vinapendeza kabisa. Tumeamua kutoa vitu vinaleta nguvu ya chama chetu cha Mapinduzi. Nafikiri mliohudhuria hapa wenyewe mnajionea, waliokuwa hawajahudhuria hapa mitandao yetu inarusha live TV sasa hivi kuona linalofanyika hapa ndani ya mkoa wetu huu wa mjini.
Mimi katika jimbo la Malindi nikiwa mgombea ubunge, nimezungumza na wananchi mbalimbali wakati natafuta kura, na nikawaambia baadhi ya vipaumbele vyangu, mojawapo ikiwemo ni kuunganisha wananchi wote bila kubagua itikadi za vyama vyao vya kisiasa, bila kubagua rangi zao, asili za wazazi wao wala dini zao. Jambo hili ni jambo muhimu sana kwenye jimbo letu la Malindi, kwa sababu Malindi ni mjini. Malindi kuna wakazi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo dhamira yangu ni kuhakikisha watu wote wa Malindi wanakuwa ni wamoja, lakini wanapata haki sawa bila kupendelea aina yoyote ile ya upande, iwe rangi, dhehebu, kabila na mambo mengine. Lakini vile vile moja ya kipaumbele changu cha Malindi, niliwaambia tuna vijana wengi Malindi ambao wanalalamika changamoto ya ajira, na hii ajira ni changamoto duniani kote. Kwa bahati nzuri jimbo letu la Malindi ndio jimbo ambalo linaongoza kwa kuwa na vivutio vingi vya kitalii. Kwa hiyo moja ya ahadi yangu kwa wana Malindi ni kuhakikisha tutawapa fursa vijana wenzetu kujifunza lugha mbalimbali za kigeni. Mimi binafsi nimesoma China, nazungumza Kichina. Kwa hiyo nitakuwa sehemu ya kuwasaidia vijana kujua lugha ya Kichina. Tutafundisha Kifaransa, tutafundisha Kiingereza, Kitaliano, Kijerumani na lugha nyingine.